Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wana CCM tukishindwa tukubali kwamba tumeshindwa. Na mara nyingi tukishindwa kukubali kwamba tumeshindwa. Tuliposhindwa Kigoma mjini, ubunge na halmashauri tulikubali. Na wao wajifunze pia kwamba unaposhinda, uliyemshinda akawa muungwana akakubali kwamba umemshinda, ujue iko siku akirudi raundi ya pili akakung'oa, na wewe ukubali. Pointi yangu ya nne ni kwamba nimekuja kutoa ujumbe Kigoma nzima na kule ambako bado tulishindwa, ikiwemo Kigoma mjini, kwamba tumejipanga kushinda. Na kwa hiyo wajiandae kukubali kushindwa wakati ukifika. Kwa hiyo nimekuja kufunga mitambo. Nimewasikia baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanasema uchaguzi ni namba. Uchaguzi sio namba. Uchaguzi ni uamuzi wa umma. Namba ni kitu cha baadaye. Waambieni wanaosema uchaguzi ni namba waache kugeuza uchaguzi kama mchezo wa kamari. Uchaguzi ni uamuzi wa wananchi juu ya mustakabali wao, na wanafanya hivyo kabla ya siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura ndiyo siku ya kudhihirisha uamuzi wao. Kwa hiyo sisi tunauona uchaguzi kama zoezi muhimu sana linalohusu uamuzi wa wananchi juu ya mustakabali wa taifa lao, uamuzi wa wananchi juu ya wananchi wenzao wanaofaa kuwaongoza kwa maendeleo yao, uamuzi wa wananchi juu ya chama chenye sifa, kinachoaminika, kinachoweza, chenye rekodi ya kuongoza nchi. Kwa hiyo uchaguzi sio namba. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba mitambo ya ushindi, mitambo ya maendeleo kwa watu wote kwa mkoa wa Tanga imefungwa rasmi. Siasa hizi zinatuaibisha na zinatuchelewesha, na mtihani wa kwanza ni uchaguzi wa 2020. Maana naweza nikasema na yakapita, lakini nawaombeni tudhamirie kuzizika hizi siasa za kuabudu watu.
Aidha, Dr. Bashiru amesema kuwa mwaka huu ni wa kuheshimu maamuzi ya umma na kuwa CCM itaongoza harakati za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa huru na utulivu.
Uchaguzi usiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi. Kwa hiyo wana CCM na CCM tutaongoza harakati za kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani. Na hatutaki vyama vya uchaguzi, tunataka vyama vya uongozi, ili CCM ikishindwa kutekeleza jukumu lake, kiwepo chama mbadala cha kuongoza taifa hili, na chama mbadala kuwe na uhakika kuhusu umoja wetu, tuwe na uwezo wa kulinda mapinduzi yetu, tuwe na uwezo wa kulinda muungano wetu. Vyama hivyo havijaandaliwa, lakini muda bado upo. Watanzania wenye nia nzuri ya kuunda mfumo wa vyama vingi imara na madhubuti waanzishe vyama vingine. Hivi vya uchaguzi kwa kasi ya Magufuli vitakufa kimoja baada ya kingine, kifo cha kawaida. Sasa ukitoka sifuri kwenye sanduku uko hai kweli? Alafu hawa jamaa wana ujasiri, wakishapigwa wanatafuta visingizio, havitakosa. Na vyama vya visingizio navyo vitakufa Hii kibabaika, mkienda kule mitambo inawafuata na kula kichapo na hakuna kurudi hata nyumbani kutoka, mtafia huko huko. Haitakuwa mtindo ule ule kwamba mnakwenda unajaribu, halafu unakuta hali mbaya huko, unatoka kwa shako zako, unasema nyumbani kutoka. Hapana. Mwaka huu ambaye hatateuliwa halafu akababaika, ni haki yake kwenda kokote, ni haki yake, lakini pia ni haki yake kupigwa huko huko. Kwa wana CCM tulieni.
Mkuu wa CCM Taifa Dr. BASHIRU ALLI amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa kuacha tabia ya kutotekeleza majukumu yao kwa kisingizio cha kukosa mihuri na badala yake wasimamie utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kutatua kero za wananchi katika maeneo yanayowazunguka.
Katibu Mkuu Dr. BASHIRU ALLI ametoa kauli hiyo mara baada ya kumaliza kikao cha majumuisho ya ziara yake mkoani Tanga. Huyu hapa Betha Mwambela kwa taarifa zaidi.
Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Tanga wakiwa tayari kusikiliza ujumbe kutoka kwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. BASHIRU ALLI aliyekuwepo mkoani hapa kwa ziara ya kichama. Na hapa Dr. BASHIRU anatumia nafasi hii kutoa rai kwa viongozi wa serikali za mitaa nchi nzima, hususan wale wanaoshindwa kutoa huduma kwa jamii kwa kisingizio cha kukosa mihuri.
Kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mitaa ni kutatua kero. Kutatua kero za wananchi hakuhitaji muhuri. Ni kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kusimamia usalama na amani, kuwasikiliza wananchi wenye shida, kushiriki kwenye vikao vya mipango na maamuzi. Yote hiyo haihitaji mihuri. Mihuri si jambo la maana wala si sehemu ya kazi yao. Kwa hiyo unawasingizia. Kama wapo ni wachache na waache.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Henry Shekifu yeye akazungumzia mafanikio ya mkoa kwa upande wa chama na serikali.
Katika mikoa mitano ambayo inajitegemea kwa nchi nzima katika chama, mkoa wa Tanga umo. Ni kweli sio rahisi kujitegemea, lakini tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri, tunakusanya na miradi inafanya kazi vizuri, tufike mahala chama kijitegemee.
Kisha maelekezo yakatolewa na kamisa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa huu Martin Shigela kwa wakuu wa wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga.
Nielekeze mamlaka za NIDA kwa ushirikiano na ofisi za wakuu wa wilaya na wakurugenzi waweke programu ya kuwasambaza wataalamu wa NIDA waende kwenye kata ili hatimaye wananchi waweze kupata vitambulisho.
Ziara ya siku 3 ya Katibu Mkuu Dr. BASHIRU ALLI imemalizika salama mkoani hapa, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa agizo kwa viongozi kushirikiana na watendaji wa serikali katika kutatua changamoto za migogoro ya ardhi ambayo imeonekana kuwa chanzo cha kuchelewa kwa maendeleo katika baadhi ya maeneo. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru mfanyabiashara James Rugemalira kufika mahakamani hapo na vithibitisho vya hospitali. Hatua hii imekuja baada ya hakimu mkazi mwandamizi Vicky Mwakaikambo kubaini kutokuwepo kwa mshtakiwa huyo wakati kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili yeye na wenzake ikitajwa, ambapo mmoja wa askari magereza ameiambia mahakama hiyo kuwa mshtakiwa ameshindwa kufika kwa sababu ya kuumwa.
Kwa upande wake, wakili wa taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU Godliver Kilian ameomba mahakama hiyo kupanga tarehe ya kutaja shauri hilo kwa madai kuwa upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, hakimu mkazi mwandamizi Mwaikambo amepokea taarifa za kuumwa kwa mshtakiwa huyo na kuamuru afike mahakamani hapo na vithibitisho vya hospitali juu ya kuumwa kwake. Rugemalira na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 15 likiwemo la kuhujumu uchumi na kusababishia serikali hasara. Shauri hilo limeahirishwa hadi tarehe 30 mwezi huu mwaka huu itakapokuja kutajwa tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Siasa hizi zinatuaibisha na zinatuchelewesha.